Okay guys, how are you? Kwa wale wote ambao wananifuatilia, juzi kati niliweka hii hapa story ya Bilionea Mlokozi, nikawaambia watu waende kufuatilia episode ya kwanza na ya pili waweze kujifunza kitu gani anachoongea huyu mwamba. Kilikuwa ni kitu kizuri. Sasa kweni makini na hawa watu wanaojiita mabilionea. Kuna huyu jamaa anajiita Bilionea Shami. Nilisikiliza mara ya kwanza kabisa, niliona story yake ilikuwa kwa Millard Ayo. Akawa analalamika, analituhumu jeshi la polisi kwamba linamfuatilia, sijui mambo mengi. Alitoa shutuma nyingi sana kwamba wenyewe wanamfuatilia, wanataka kumteka, sijui vitu kibao, yani kaongea. Akapigiwa kamanda akaeleza kwamba huyu jamaa amekula hela za watu. Umeona? Kwa sababu yeye yani kitu cha kwanza alichokifanya wanaita defensive mechanism, akikimbilia kwenye vyombo vya habari. Sema alishauriwa sijui na nani wake. Umeona hizi zote hizi siku tatu zilizopita, vyombo vya habari vingi yani, maana yake alitoa hela kote kwa ili mradi ajisafishe. Lakini baadaye kama tunavyojua, story lazima kuwe na pande mbili ili ziweze kuwa balanced. Mimi nilivyomsikiliza kwa mara ya kwanza kabisa alivyokuwa anaongea, ilikuwa kwa Millard Ayo, kuna nani kakaangu mmoja alikuwepo, nikamwambia huyu jamaa mbona anaongopa? Huyu ni muongo. Kuna baadhi ya vitu alikuwa anaongea vilikuwa ni vya uongo, yani vinajichanganya. Anasema oh, oda sijui nilikuwa nalipa kidogo kidogo, hakuna sehemu ambayo inakubali uwezo kulipa oda kidogo kidogo, and then oda yenyewe ni zaidi ya milioni 100, and then wakupe mzigo. Iko kitu hakipo. Umeona? Yaani upewe mzigo afu unalipia kidogo kidogo, afu wa China hakuna iko kitu. Sio wengine tumefanya biashara za kuagiza vitu China. Tutakuja na kozi za kuelezea jinsi gani ya kuagiza. Hawawezi kukubali hivyo. Labda uweze kulipa sample na ulipe full. Akasema sijui kaenda China. Kumbe mwisho wa siku jamani muongo. Na kama nilivyomwambia yule kakaangu, kwamba huyu jamani muongo, anaongopa, kuna vitu hapo anaongea vya uongo. Ni kweli. Nikaja kuikuta video ambayo ilikuwa ni hii hapa, lakini ilikuwa kwenye Global. Maana Global huyo alimhoji siku 6 zilizopita. And then baadaye wakaja kuioji story yake. Umeona? Hii ndio ilikuwa ya Millard Ayo siku 6 zilizopita, Bilionea Shami atupa tuhuma nzito na kukimbia da. Kwa hiyo siku zingine 6 zilizofuata, siku zingine ngapi zilizofuata 3, ndio ikaja story ya hawa jamaa ambao ndio yeye kawatapeli. Umeona? Kwa guys, muwe makini kwa hawa wanaojiita mabilionea. Sasa kama bilionea afu mzee unashindwa kulipa nani, unadaiwa milioni 100 unashindwa kulipa kweli, wewe sio bilionea, wewe mwizi kama mwizi mwingine. Kwa hiyo jamani, tapeli kawatapeli watu hapo, mwisho wa siku wanataka kukimbilia sijui mahakamani, wamembana, wamemwambia alipe hela. Sasa kama wewe kweli una nini unakimbilia sijui Arusha wakati wewe upo Dar. Na hawa jamaa wameongea vizuri, yani wameongea, wapo straight kabisa, yani kila kitu wanacho na ushahidi wote. Kwa hiyo Bilionea Shami huyu ni tapeli kama matapeli wengine, anajifanya bilionea, anajiita bilionea, anaongea ongea huko mbele za watu, anajionyesha yeye ana hela, hana hela yoyote. Amewatapeli vijana ambao vijana ni nguvu kazi ya taifa, wamejitafuta wenyewe mpaka watu wanaanza kulipia magari yao kwa awamu kidogo kidogo. Inamaanisha watu wanajitafuta, hawana hela. Kwa hiyo guys, kweni makini kwa wao wanajiita mabilionea, na nyinyi muwe mnaangalia mabilionea hao wengine wanakuwa ni matapeli tu. Wengine madalali huko wanajifanya wao wanamiliki makampuni, hamna lolote. Mitandao ya kijamii inawafanya watu wote, watu wengi sana wapumbazwe na haya mambo. Kwa hiyo kama unataka kusikiliza ushauri mzuri, hebu nenda kamsikiliza huyu mheshimiwa mwenye ambaye ni CEO wa kiwanda iko cha nini, anaeleza vitu vingi sana. Achana na hao matapeli wengine ambao wanashindwa kulipa hata milioni 100 za kitapeli ambazo walitapeli. Okay guys, have a nice day.